Swax All Stars.
Niko naye hapa kwenye line ya simu. Alex Boy, mambo vipi?
Safi safi, habari yako?
Okay, kama nakupata, yes, mambo ni aje?
Nashukuru Mungu, uzima ndo kila kitu kaka mkubwa.
Okay, unasikika moja kwa moja kupitia Weekend Package, kifurushi cha mwisho wa wiki. Karibu sana brother.
Asante sana, nashukuru sana na nimefurahi sana kusikia hiyo.
Okay, sasa kuna issue ambayo tumeisikiliza na imekuwa ikizungumzwa pia, lakini pia tunaona kuna kitu ambacho kinaendelea pia kupitia groups mbalimbali za wasanii wa Sumbawanga, lakini ni kuhusiana na msanii anaitwa Sachi. Sasa kuna watu ambao wanataka kufahamu pia nini ambacho kilimkuta na nini ambacho kinaendelea pia. Of course kama mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Rukwa na manispaa ya Sumbawanga, inawezekana kuna kitu ambacho nakifahamu. Karibu.
Yes, asante. Nadhani ilikuwa ni nadhani wiki imekata sasa. Bwana Sachi, kwa mujibu nilivyosikia maelekezo tulipopewa, kwa sababu tumepanga kesho ndo tukamuone. Nadhani wiki iliyopita alikuwa na yeye anaishi mbali na mama yake, kwa hiyo alikuwa ameenda kwa rafiki zake maeneo ya Kaseseke, nadhani alikuwa anaishi karibu pia. Kwa hiyo alivyokuwa anapiga stori na wenzake, akaamua kuwaaga, akasema ngoja nikamsalimie bi mkubwa. Bi mkubwa anaishi maeneo ya Mazi. Kwa alivyokuwa anarudi sehemu ambayo anaishi yeye, akawa anaelekea nyumbani kwa mama yake mzazi, kwa maana kwamba alikuwa ameenda anataka kumjulia hali.
Okay.
Sasa alivyokuwa amefika maeneo ya Mazi, ilikuwa ni usiku sana, usiku wa manane.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya alikutana na vibaka, wakamtenga, walivyomtenga wakampiga mapanga. Baada ya hapo wakamnyang'anya simu na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa navyo. Baada ya kuona wamemdhuru kwa ukubwa zaidi, waliamua kukimbia.
Okay.
Walivyokimbia, Bwana Sachi alipoteza fahamu. Baada ya hapo, upepo ulivyompiga kidogo, akaamua aweze kujivuta mpaka maeneo ya nyumbani pasipokuwa na msaada wowote.
Okay.
Kwa hiyo alipofika nyumbani akakutana na bi mkubwa.
I see.
Bi mkubwa alishtuka sana kulingana na hali ya mwanae alivyokuwa, kwa sababu alikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu alikuwa ameumizwa, amepigwa vibaya kama unavyofahamu vibaka. Kwa hiyo aliamua kumuingiza ndani.
Okay.
Alivyoingia ndani akalala. Ilivyofika majira ya asubuhi,
Okay. Sawa.
yes,
Bana, poleni sana, poleni sana kama wasanii wa manispaa, poleni sana na hilo tatizo kubwa ambalo limemkuta pia msanii mwenzenu.
tunashukuru sana, tunashukuru sana kiongozi.
Okay, mikakati gani ambayo mnaendeleza pia kwa ajili ya kwenda kumfariji na vitu kama hivyo? Nini ambacho mmekiandaa pia kama viongozi kwa manispaa ya Sumbawanga?
Kwa manispaa ya Sumbawanga nadhani kwa haraka sana tulipopokea hizo taarifa tuliamua kuitisha kikao ambacho tulikifanya nadhani ni juzi. Kwa hiyo tukakubaliana na tukaazimia tujichange kidogo kwa chochote tulichokuwa nacho kulingana na uharaka na uhitaji wa hili jambo, kwa sababu Bwana Sachi ilitakiwa afanyiwe operation, lakini hilo swala limeweza kubadilika kutokana na ratiba za wao madaktari kuangalia yeye anaendeleaje.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akaamua amwambie akae ndani ya siku 3 bila kula au anakula vitu vya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa umoja wa wasanii tukaita wasanii tukakubaliana, japo ilikuwa ghafla, wakajitoa wakasema tutajichanga. Tulikuwa tumepeana siku 2, nadhani siku ya Jumatatu ndio tutaenda kwenda kumuona mwenzetu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wametoa upendo, wanaonyesha sapoti kuwa tuko pamoja.